Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu alayhi salatu wassalam fi hadithin sahihin: sallu kama ra'aytumuni usalli, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, darsa yetu ya leo ni darsa ya fiqhu sala, ufahamu wa sala kama alivyofundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa lengo letu kubwa kabisa ni kuhakikisha tumefuata hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia sallu kama raitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Enyi Waislamu swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hii ndiyo lengo kubwa kabisa ya Muislamu akisimama kuswali, ni aswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii kila tukianza darasa yetu tunaanza nayo, kwa sababu ndiyo lengo, ili tuweke lile lengo liwe wazi kabisa. Kwa nini tumekaa katika halaka hii au darsa hii? Tusomeshana au tusoma au tukumbushana. Lengo kubwa ni tufikie yale aliyotuamrisha Mtume Muhammad sallam, tuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni lengo kubwa kabisa, kila mmoja anakimbilia lengo hili, kwa sababu ndugu yangu Muislam, swala yako haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali swala yako mpaka uswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hii ikawa ni sharti kubwa, sharti kubwa ya kukubalika swala zetu baada ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala, kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha sharti ya pili ya msingi ni mutaba'atu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi salatika, ni Muislamu kuswali swala aliyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake swala ya uhakika, swala ya uhakika ni ile swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala ya uhakika ni ile swala aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na swala hiyo, basi swala nyingine ni swala ya kubahatisha. Wale wanaingia msikitini wanaswali, lakini hawajui wao wanaswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wanaswali tu kuangalia watu vile wanavyoswali. Hii ni swala ya kubahatisha, Ni swala ya kuigiza watu wengine, sio ile swala ya kuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muislamu ni lazima ajiulize kabla hajafunga swala, jiulize swala hili. Na hili swala pia tunalikariri katika darsa zetu kwa umuhimu wake, ili ufikie lengo la swala. Ili ufikie lengo la swala, nijiulize swala hili. Je, mimi swala hii na swali ni ile swala aliyofundisha Mtume Muhammad sallam? Je, nitasali kama alivyosali Mtume Muhammad sallam, kuanzia takbiratul ihram, kufunga swala ile Allahu akbar, mpaka kutoa salam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Je, swala yangu hii itakuwa ni sawa na ile swala aliyosali Mtume Muhammad sallam? Lazima uwe mkweli na nafsi yako, uwe mkweli kabisa, usijidanganye. Sema mimi naswali pia, naswali kama alivyoswali Mtume sallam, lakini hujui Mtume aliswali vipi. Je, Mtume Muhammad sallam alipo akileta takbiratul ihram alikuwa akileta vipi? Baada ya takbiratul ihram alikuwa akisema nini? Useme na ufanye kwa uhakika, sio kubahatisha. Na haya hapatikani yote ndugu yangu Muislam, ni mpaka tusome, mpaka tusome. Hakuna mambo ambayo mtu anazaliwa nayo, pengine itakuwa ni miujiza mtu akizaliwa na mambo fulani, lakini dini ya Kiislam ni dini ambayo kwamba kusoma, Muislamu asome ibadat. Ndio leo tuko na vitabu vingi vya hadithi, vitabu vya fiqh, vitabu vya tafsir. Vyote hivi wale walioandika walisoma, na wale waliosoma kwao walisoma mpaka walifikia kwa masahaba, na masahaba walisoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mpaka leo sisi tukikaa katika durus za fiqh na hadith tunawasoma masahaba radhiallahu anhum jami'an. Wao walisoma ndio wakaweza kutuhifadhia sisi ilmu hii ya Mtume Muhammad sallam. Mpaka leo tukitaka kujua swala ya Mtume Muhammad sallam tufungua vitabu tu, tuangalia, tusoma. Sasa ndugu yangu Muislamu, hii ni mukaddima katika darasa yetu, kila mara tunakumbushana umuhimu wa kusoma kwa uchache. Muislamu asome ile swala aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usome ile swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni jambo la wajib, halina utata ndani yake, wajib kabisa, ni lazima Muislamu ukisimama kuswali uswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huwezi ukaswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallam ni paka usome. Kwa hiyo ni mambo mawili yameshikamana, mambo mawili yameshikana. Ukitaka kuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallam, basi lazima usome, ni lazima usome. Ukisoma utajua na utaiona ile swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallam. Ukisema sisomi, basi utakuwa wewe unaswali tu ile swala ya watu kama wanavyoswali watu wengine, huna uhakika nayo, na hapo sitarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ashatuwekea wazi kabisa kwamba Mtume Muhammad sallam yeye ndiye mlango wa sisi kupita kwenda kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye barabara yetu. Mwenyezi Mungu hataki upitie barabara nyingine. Barabara ni moja tu, ni ile aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kusoma, at-taallumu wat-tafaqquhu fi din, kusoma na kufahamu sheria Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hizi swala tano. Ndugu yangu Muislamu, swala tano kwanza yatakana uhakikishe kila ukiswali Wewe umesoma yale unaofanya ndani ya swala yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ndio muhimu wa darasa ya fiqhu sala, darasa hii ya ufahamu wa sala. Umuhimu wake mkubwa ni Muislamu kusoma na kufahamu ile swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, leo ukitaka kusoma zile wasailu taalim, zile njia za kujifundishia na kusoma ziko nyingi sana, sio kama zamani. Zamani pengine kusoma mpaka uende ukamtafute shekhe yuko vijijini kule, usafiri, au mngojee shekhe pengine aje kwa wiki mara moja au mwezi mara moja. Lakini leo alhamdulillah, mashekhe wengi, maimamu wote wamesoma, maustadhi wengi waweza kusoma kupitia vitabu kwa lugha tofauti tofauti, bali waweza kusoma kupitia kwa simu yako. Simu yako ina ilmu nyingi sana tu. Niyo Muislamu kujipanga tu kusema mimi ni lazima nisome swala aliyoswali Mtume Muhammad sallam, lazima nisome mpaka nijue. Na hii neema kubwa Mwenyezi Mungu ametupatia sisi, kutufanyia zile njia za kusoma zimekuwa ni nyepesi sana. Ni njia ambazo Muislamu ni yeye kutaka tu aamue kusoma kwa lugha yako, kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha nyingine unayoifahamu, bi ayi lughatin tafhamuha, kwa lugha yote unayofahamu utapata leo kusoma na kufahamu swala yake Mtume Muhammad sallam. Bali unaweza ukasoma na huku unaangalia kwa vitendo pia. Alhamdulillah, ulama na duat mpaka wametuwekea na picha pia namna alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallam kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unasoma na huku unamwangalia yule shekhe vile anavyoswali, kwa sababu swala si maneno tu peke yake ya kusema. Swala ni maneno na vitendo, lazima ujue zote, vitendo ndani ya swala, kusimama, kurukuu utarukuu vipi, kusujudu utasujudu vipi. Vile vile kuna maneno ya kusema, zile dua, kusoma Qurani ndani ya swala. Kwa hivyo lazima tuweke kwamba jambo hili mimi Muislamu kwamba ndio mwanzo katika maisha yangu, lazima kwanza nisome swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallam. Tukiwa tunasoma kitabu cha Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, katika darasa yetu hii ya fiqh sala, kitabu cha namna alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallam kuanzia takbiratul ihram mpaka kumaliza sala, kutoa salam, kama unavyomuona Mtume Muhammad sallam, ile swala yake aliyokuwa akiswali Mtume sallam iko mbele yako, ile picha unaiona. Ukisoma kitabu hiki cha Sifatu Salati Nabii, basi wewe utakuwa umekamilisha ile swala ya Mtume Muhammad sallam namna alivyokuwa akiswali, ile picha yake yote utaijua kwa vitendo na maneno, kwa vitendo na maneno, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ile swala alikuwa akiswali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anatuambia rahimahullah, baada ya kuelezea takbiratul ihram, kufunga swala, mwanzo ile kuingia ndani ya swala na kufunga swala, Allahu akbar, ukafunga mikono, na tumejua zile sunna za kufunga mikono, unafunga wapi, unaweka wapi juu ya kifua. Leo anasema Sheikh rahimahullah, adiyatul istiftah, adiyatul istiftah, dua za kufungulia swala, zile dua za kufungulia swala. Ushafunga swala, Allahu akbar. Sasa baada Allahu akbar kuna ad'iya, kuna zile dua kabla hujaanza kusoma surati al-Fatiha. Kabla surati al-Fatiha Kwanza kuna adhiya katika sifatu salatihi sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akiswali Mtume sallam, alikuwa anasoma dua, sio dua moja, ni adhiya, dua nyingi tofauti tofauti. Sheikh ataelezea baadhi yake hapa katika dua hizo. Na Muislamu atakana afanye bidii, useme sijui tu kila siku. Wewe ukifunga swala Allahu Akbar, unaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, namalizia swala yako. Hujui dua ulistiftah, hujui sunna hii aliyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallam. Hii ndio sunna ya kwanza katika swala, sunnatun qawliyatun, ile sunna ya maneno ya kusoma. Takbiratul ihram ni ruknu min arkani sala. Ukisema Allahu akbar ukifunga swala, ile ni nguzo ya msingi katika swala. Baada ya kufunga swala, maneno ya kwanza utakaozungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule ufunguo wa kufungua swala yako kwanza ni kuleta hizi dua na kuomba hizi dua. Kwa hivyo ukiwa hujui dua hizi, manake wewe umekosa thawabu nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umejikosesha kwanza thawabu ya kumfuata Mtume Muhammad sallam, thawabu kubwa kabisa kumfuata Mtume sallam ndani ya swala katika ibada. Thawabu ya pili, umejikosesha zile dua za kusoma za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate yale majibu ndani ya swala, kwa sababu ndani ya swala ndiyo mahala ambapo kwamba Muislamu akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamjibu moja kwa moja. Ni katika sehemu muhimu kabisa ya Muislamu katika maisha yake akiwa ndani ya swala. Sasa ndugu yangu Muislamu, ukiwa hujui dua hizi, basi wewe kwa hakika umekosa au umejikosesha thawabu nyingi sana na ajr na malipo mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema rahimahullah, thumma kana sallallahu alayhi wasallama yastaftihu alqira'ata biad'iyatin kathiratin mutanawwi'atin. Kisha alikuwa Mtume Muhammad sallam akifungua kisomo chake kusoma ndani ya sala, kwanza akifungua na ad'iya, na dua nyingi, mutanawi'atin, tena aina mbalimbali, sio dua moja peke yake, dua tofauti tofauti alikuwa akisoma sallallahu alaihi wasallam. Yahmidu Allah ta'ala fiha, katika dua hizo alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayumajjiduhu, na alikuwa akimtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayuthni alayhi, na alikuwa akimsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni dua muhimu, dua unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo khairi kubwa kabisa ambayo Muislamu anajiwekea katika akaunti yake ya kesho, ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwezesha wewe kupata nafasi na taufik mpaka kufika msikitini, kusimama kuswali. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi tumewacha kule barabarani, wengine wamekaa katika maskani pale, wanasikia hayya ala sala hayya ala fala, bado wamekaa tu wao na wala hawafikiri. Lakini wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua ukatoka nyumbani, ukaacha kazi zako, ukafika msikitini. Kwa hizi ndizo ad'i ambazo malengo yake makubwa ya dua hizi, malengo makubwa ni kule kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwezesha wewe ukaweza kufika msikitini ukiwa mzima na afya, alhamdulillah, ukaswali swala yako ya alfajiri jamaatan, neema kubwa. Kuna wengi pia wanatamani kufika msikitini kuswali, lakini Wameshindwa kufika msikitini, ima ni wagonjwa, wako hospitalini wamelazwa, wako majumbani wamelala. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekufanyia taisir wa tashil, wepesi sana mpaka ukaweza kutekeleza ibada hii kama vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi ndizo dua ambazo takana tukisoma tuzisome na huku tunajua tunasoma nini. Shida kubwa au tatizo kubwa sisi leo Waislamu wa leo hatusomi. Pengine hata hizi dua tukizihifadhi tuhifadhi tu kwamba ni dua. Tunahifadhi tu. Waweza ukafunga Allahu Akbar, Allahumma ba'id baina baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yuna. Wasoma dua lakini hujui maana yake. Na hii ni hasara nyingine. Wewe wasoma dua lakini hujui unasema nini, unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamuomba nini? Sasa hapa kuna umuhimu wa kujua na kusoma, ndugu zangu Waislamu. Hii swala hii atakana tuisome kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yale alikuwa akisema Mtume Muhammad sallam ndani ya swala yote, na ujue unasema nini pale unaposema. Hapo ndio utakuwa umefaidika na ile swala, umepata ile thamara, ile matunda ya swala ambayo ni muhimu wewe katika maisha yako ufaidike na matunda ya swala. Sio kuswali tu kuingia na kutoka, kuingia na kutoka msikitini, lakini hujui umesema nini, umemwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sheikh alikuwa Sheikh anasema waqad amara bidhalika almusia salata, na hakika Mtume Muhammad sallam alimfundisha yule aliyokosea katika swala yake, maana at-ta'lim, alimsomesha akamfundisha. Faqala lahu, akamwambia la tatimmu salatu li ahadin minan nas, haikamiliki swala ya mmoja wenu hatta yukabbira, mpaka kwanza alete takbiratul ihram, akifunga swala Allahu akbar, hiyo ni ya kwanza. Kisha leta takbiratul ihram wa yahmid Allah jalla wa azza wa yuthni alayhi, kisha ndio amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yuthni alayhi, na vile vile amsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wayaqra'u bima tayassara min alquran, kisha asome ile uwezo wake ambao kwamba anaweza kusoma Quran, maana asome surati al-Fatiha, ndio nguzo ya swala katika swala. Kwa hivyo hapa tunapata maamrisho ingawa ni sunna, lakini ni sunna imekuja katika njia ya kuamrisha Mtume sallam kwamba la tatimu salatu ahadi minan nas, swala ya mmoja wenu haikamiliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ufanye mambo haya. Kwanza ufunge swala kwa takbiratul ihram, Allahu akbar. Hapo kwanza umefanya nguzo moja muhimu ya kuingia ndani ya sala. Kisha baada takbiratul ihram wa yahmidu Allah jalla wa azza wa yuthni alayhi, inalofuatilia ni kule kusoma zile dua za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndio anze kusoma Quran, ikiwa ni Fatiha, baadaye sura nyingine. Fa mahallu shahid katika hadithi hii ni kwamba hizi dua baada ya kuleta takbiratul ihram au ad'iya au adhkar ni muhimu sana katika swala zako, ni muhimu kwa sababu Mtume sallam alitufundisha, yeye alitufundisha. Sasa ikiwa yeye ametufundisha Mtume sallam, kisha Muislamu usisome, basi itakuwa hakuna faida, mafundisho yake hana faida kwako katika maisha yako. Na Muislamu atakana afaidike na mafundisho ya Mtume Muhammad sallam, ikiwa hasa katika ndani ya ibada. Asema Sheikh rahimahullah, wa kana yaqra'u taratan bihadha wa taratan bihadha, fakana yaqul.
Alikuwa Mtume sallam mara nyingine akisoma dua hizi, mara nyingine akisoma dua hizi, maana dua ni nyingi, akibadilisha badilisha katika swala zake. Pengine sisi mara nyingi tukisoma dua tunaifahamu sana katika madhhab ya Imamu Shafi rahimahullah, dua mashhur inajulikana, tukifunga swala Allahu Akbar, tunaanza nayo kusoma ile dua wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hii ndio dua shamil katika vitabu vyetu vya al-Imam Shafi rahimahullah, madhhab Imam Shafi. Tunasoma hii dua pia ni sunna, imekuja dua hii na dua nyinginezo nyingi ambayo inshallah tutakuja kuzisoma hapa na kukumbushana, ili Muislamu awe anahifadhi dua hizi kila kiswali, hasa katika swala zake za sunna. Pengine swala ukiwa na swali nyuma ya imam, imam anakuwa na haraka, huwezi soma dua mbili au tatu. Lakini ukiwa na swali swala zako za sunna za mchana, swala za sunna za usiku ndio kabisa. Ukiswali swala zako za sunna za usiku, soma dua hizi 3, 4, 5, 6 vile utakaweza, na zote ni kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiombea mwenyewe na kuombea Waislamu. Inshallah tutakuja kuelezea dua hizi kwa urefu ili tuweze kushikamana na mafundisho yake Mtume sallam katika swala alipotuambia sallu kama raitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.